Another good video kutoka kwa Diamond Platnumz, SHU, Amapiano hit record hii ambayo alitease na ikatrend kupitia dance challenge tofauti kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok. SHU, the video is officially out, imeshawekwa via Instagram. Napokuwa na rekodi hii story muda huu, hii video ina kama lisali moja tu toka imewekwa YouTube, ina kama views 10,000. So Diamond Platnumz ametoa hii video, basically ni ngoma ya Amapiano, na pamekuwa na videos kibao za Amapiano kutoka sehemu tofauti Africa. So tunakuwa tunajua tunachokitegemea kwenye video za Amapiano. Kitu cha kwanza kabisa, pale ambapo ngoma tayari inakuwa imeshakamilika, tunajua ngoma ya Amapiano inakuwa ni ngoma ambayo imechangamka, right? So kitu cha kwanza tunachokiangalia ni dance. Dance moves kwenye ngoma ya Amapiano, kwa sababu ni ngoma ambayo imechangamka, ni ngoma ya bata, ni ngoma ya vibe, ni ngoma ya good time. Ndio maana pia inafanikiwa sana kupitia dance challenges kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye hii video ya Diamond, 100% kila kitu kiko sahihi kwenye dance. Umeona video imechangamka kwenye dance, dancers kibao, watu kibao, na wote wanaenda kwa steps. So it's a perfect, naweza nikasema, dance video kwa ajili ya hii ngoma ya Amapiano. Kitu cha pili ni mavazi. Kwenye video yoyote ya Amapiano ambazo unakuwa umeshaziona kutoka hata South Africa au kwa wasanii wa Nigeria ambao walipata nafasi ya kufanya hizo ngoma za Amapiano, utagundua kwamba mavazi ni kitu ambacho lazima kizingatiwe. Sio tu unavaa na kupendeza, lakini lazima uwe tofauti. Rangi zinakuwa nyingi na mitindo inakuwa mingi na inakuwa ni tofauti. So on this video tumemwona jinsi gani ambavyo Diamond ameenda a step further, yani amepiga hatua kubwa zaidi kwenye mavazi. Kila mtu amevaa, kila mtu amependeza, afu kwa mitindo tofauti na rangi zimekuwa nyingi. Zingatia sana pale ambapo kuna video Amapiano ambayo imechangamka kama hii video ya SHU ya Diamond, lazima pawe na mavazi, umeona bana, ambayo yanavutia kwenye video, yana rangi nyingi ambazo hizo rangi zinakamata macho ya mtu pale ambapo anakuwa anaangalia hiyo video. Jambo la tatu ni watu kwa wengi, as in watu kuchangamka, watu kuwa na vibe kwenye video. This is good. Na unaweza ukawa unajiuliza kwa nini watu wa wengi. This is a Amapiano song. So nyimbo za Amapiano zinahitaji watu ambao wana vibe, dancers, umeona, yani ile good time. So watu kuwa wengi, lakini pia wawe na mpangilio. Maana unaweza ukajaza watu kibao kwenye video afu hawana hata mpangilio. Mwisho wa siku video yako ikaonekana kama ilikuwa ni fujo tu. Watu kwenye hii video ya Diamond wengi, dancers ni wengi, alafu wote wako kwa mpangilio sahihi. For that ni kitu kizuri sana. Jambo lingine ni shots kuwa nyingi. Shots kuwa nyingi kwenye video ya Amapiano ni kazi ya director, na director anahakikisha kwamba anapata shots nyingi ili aweze kuzichanganya changanya, kwa sababu Amapiano ina midundo mingi na kila saa unabadilika, na jinsi ambavyo mdundo unabadilika ndio jinsi ambavyo director wa video inabidi abadilishe na shots au scenes kwenye video. So ana shoot video nyingi, ana shoot close up, ana shoot scene za mbali, dancers wakiwa mbali, anawakaribia, anamkaribia msanii kwenye sura yake, alafu anaondoka tena. So shots kama zile ni nzuri pia kwenye video za Amapiano ambazo tunaziona kwenye hii video ya SHU ya Diamond, which is good. Huyu director very very good. Ameshoot shots nyingi akajua kuzichanganya. Unaweza ukashoot nyingi alafu kwenye kuzichanganya sasa ndo kaanza kuboronga. Kwenye hii video ya Diamond, director ameplay part yake vizuri. Jambo lingine la msingi kwenye video za Amapiano, baada ya kuangalia video nyingi nimegundua ni movement za watu. Lazima pawe na movement nyingi. Every time lazima people wanabidi wa move, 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 move. Yani video iwe imechangamka muda wote kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Video haitakiwi kuboa kwa sababu ngoma ya Amapiano haiboi. So hayo ni mambo machache kama matano hivi ambayo nimeyaona ndani ya hizi dakika 60 toka imetoka hii video mpya ya Diamond ya SHU. Kama kuna mengine ambayo nitataka kudiscuss na nyie baada ya kupitia comments, kupata reactions za watu, nitaiweka hiyo story pia hapa YouTube.